Tunaona baada ya ile tuzo ya Mr Africa mwaka 2018, milango mingi ilifunguka sana, yani tukawa mchongo wa Reebok ule ambao ulikuwa wewe AKA, alafu sasa design tukaona kama kimya.
Da bwana.
Imeishia wapi ile issue yani?
Da bwana.
Kwa sababu ilikuwa bonge moja la deal mzee.
Bwana, ile mchongo bwana, kuna vitu vilikuwa vijaenda sawa kidogo kidogo kidogo. By the way, ule mchongo ndio ulinipa paka idea mimi kufanya biashara ya viatu, lakini tulishafanya matangazo, kuna vitu vikaendaenda kidogo. Yaani kuna misunderstandings zilitokea kidogo kwenye uongozi wa Mr Africa na wale jamaa Mr Africa wakanambia kidogo wao hebu wavimbie, ngoja wafanye hivi afu wewe ndio uweze kufanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana, mimi unajua mimi Mswahili na kwetu kuna dhiki.
Okay.
Lakini sasa ukishakuwa uko unamenejiwa na watu ambao kidogo wamekuzidi elimu na vitu vingine vingine, sometimes wanakutengenezea value fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani walikuwa kama vile wanaringaringa kwa upande wangu mimi kutofanya.
Okay.
Wakasema wewe tulia mpaka ukifanya hiki na hiki na hiki na hiki ndio react, mbona hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tumejikuta hata wao wenyewe wameenda baadaye dili kama limebuma hivi.
Okay. Kwa hiyo lime
Likapotea. Sitaki kuongelea sana sababu itabidi nielezee kiundani kabisa ilikuwaje na mpaka nini mambo ya hela na kila kitu. Kuna ile fulani ibidi itoke mapema, lakini sasa kwa sababu wao mimi nilitakiwa nifanye free kwanza.
Oh.
Lakini uongozi wangu wa Miss Africa walitaka kama kutingisha kibiriti kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilisababisha kidogo kwa kuna
Okay. CALISSAH ni mmoja kati ya mamodo wa Tanzania ambao walitisha katika video ya Tiwa Savage. Design kama ulifanya na yule msanii mkubwa sana wa kike Afrika. Sasa hivi sasa kwa CALISSAH ili atokee katika video yako kwa msanii yoyote, si chini ya dola ngapi yani?
Kiukweli mwaka jana nilisema sitaki tena kufanya video, lakini kwa sasa hivi mimi nategemea sana nyimbo yenyewe ya msanii, lakini pia kikubwa sana production. Inaweza ikawa si amount of money nikaamua kusupport tu, lakini inategemea sana ile video mimi itanipeleka wapi, kwa sababu mtu mwenye ndoto always anatimiza ndoto, anakimbia ndoto yake.
Oh.
Nikiweka sana amount of money na kwa kama nafanya kazi kwa ajili ya pesa. Kwa sisi ambao tunasoma sana vitabu, tuko educated kidogo, hutakiwi kuwa unafanya kazi kwa ajili ya pesa.
Yeah.
Fanya kitu kwa ambacho kipo kwenye nini. Kwa hiyo dream yangu ni kubwa kuliko pesa. Nikisema amount of money ina maana kama nimejilimit kwamba eti hela yangu ina ina. Kwa hiyo inaweza ikatokea tu, of course siwezi kuweka hadharani amount yangu, lakini sio ndogo. Lakini pia tunaweza kufanya kazi na mtu yoyote ikiwa tu labda kazi nzuri nimeipenda, production kubwa, I'm down.
Okay. CALISSAH tumeweza kuona picha zake CALISSAH akiwa anatokea katika magazine kubwa za nje ya nchi huko. Hivi unaweza kutuelezea mtu unapotokea katika magazine kuna namna gani ambavyo unafaidika, au ni basi tu anakuweka kwa vile na wenyewe wanakupa shavu au inakuwaje?
Nadhani obvious unaongelea ile The Man Magazine.
Yeah.
Ile The Man Magazine ni one of biggest magazine in Lagos. Ile wakina Wizkid, wakina Davido ndio ambao wanakaa front page kwenye ile magazine. Kwa hiyo mi kuwepo mule imenifungulia milango mikubwa sana. Niseme tu kiukweli, mi sikulipwa kwa kwenye ile magazine. Sikulipwa kwa kwenye magazine, ila wao wenyewe ndio waliomba tu niwepo baada ile award kutangazwa kushinda. Kwa hiyo wakasema okay, tunamtaka mshindi ambaye atashinda tumweke kama front page, kwa sababu ile ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kiukweli mimi sikulipwa, sitaki kuwa muongo, na wala siwezi kujua kama huwa wanalipaje kwa kwenye magazine kama ile ya kule, kwa sababu ile magazine ni kubwa sana.
Okay. Afu tukae hapo hapo kwenye kutokulipwa hapo, katika kutokulipwa hapo hata Mr Africa kuna kipindi uliwahi kufanya interview ukasema bwana design kama mtonyo kusogezea kwa kipindi kile.
Kwa hiyo
Je, vipi walitoa?
bwana, hilo somo naomba niliongee leo kwa niaba ya nikija pale pale nikiongelea swala zima la ndoto. Ile mashindano yalikuwa na amount of money kidogo ni kubwa, hela yake ni kubwa kidogo sana, ambayo inaweza kumbadilisha maisha kijana yoyote. Lakini kweli tulikuwa na contract ambazo ilibidi mimi nipewe hizo hela nyingi tu kidogo. Lakini sasa baada ya kushinda ile tuzo kule, nikaanza kuambiwa subiri kidogo, kwanza kuna kazi imetokea hapa ya video inabidi ushoot kwanza, ile nini hiyo ambayo umezungumza mara kwanza, tukashoot, nikapewa ile la video, nikaambiwa inabidi nirudi kwa nchini kwangu nikae siku 21 ile ingie.
Baadaye nikaambiwa nifungue account kwenye benki fulani hivi, nitume namba za account, nikafungua. Wakasema sponsors sijui nini. Yaani kuna vitu vilikuwa vingi. Unajua wa Nigeria wana sifa kubwa sana ya utapeli. Umeona?
Okay.
Ukiona sasa hivi ukienda kila nchi, ukienda Dubai, ukienda wapi, ukienda wapi, wa Nigeria ni wengi sana. Na wengi sana ni matapeli.
Okay.
Kwa hiyo yani in short, ili mchongo ulienda, mambo yakawa mengi, yani yakawa mengi, yani mpaka wakawa sometimes wana siku zinaongezeka kuwa zinasababisha mpaka maisha yangu kuwa magumu, kwa sababu ukishakuwa umetoka kule na kila mtu anajua umeshinda na ile amount imetangazwa kwenye website, kwenye nini, kwenye nini, alafu sasa ndugu zako, wanawake, ndugu wanategemea kwamba kuna hela fulani unaipata, kwamba bana labda maisha yamebadilika au hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ilikuwa tofauti. Kwa hiyo ilibidi mimi mwenyewe tu niweze kufight ili kuweza. Nimetumia nguvu yangu nyingi sana ya kuhakikisha naipata ile hela. Nikaenda mpaka Basata nikaelezea situation, wakasema hiyo vitu vimetokea sio hapa, ni kule. Kwa hiyo inabidi lazima niende. Nikatafuta mwanasheria, mwanasheria akaniambia mimi inabidi niende kule kwa hela yangu, lakini utanipa milioni 30 kwa sababu nitajigharamia mwenyewe tiketi na kila kitu na kila kitu. Kwa hiyo process ilikuwa kubwa. Sikutaka kuonesha kama labda uadui mapema ili kufungua watu. Bado tu wanajaribu kuongea na mimi vizuri ili nisije nikatoa siri, labda washiriki wengine wasishiriki mwaka huu tena nini kama sijalipwa. Kwa hiyo nikawa natumia njia tu ya kibusara, naongea na vipi, okay, subiri kidogo, just give us 2 months mbele itakuwaje, itakuwaje. Imeenda imeenda, in short mpaka sasa hivi hela sijalipwa, lakini tuna mikataba ambayo mingine tena baada ya mwanasheria kuna kufuatilia na kila kitu, kuna tarehe ambayo wameiandika, ile hiyo hela yote itaingia. Lakini mpaka sasa hivi tangu mwaka jana mwezi wa 12, almost ni mwaka sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Hela yangu mpaka leo haijaingia. Ni zaidi ya milioni 100 naongelea.
Kwa hiyo so
Ni zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo baadaye ikaenda, sababu mimi nilikuwa na ile mikataba yote na kila kitu. Kwa hiyo ilibidi tu hivyo nimkubalie yule mwanasheria kwamba okay, mambo ikikaa sawa mimi nitakupa milioni 30. Akaenda jamaa kwa hela yake mwenyewe akafuatilia kule kule. Hasa kwa sababu hayo mashindano tena mwaka huu yalikuwa yanafanyika tena, ambayo yamefanyika tena juzi hapa.
Yeah.
Walikuwa wameomba nisianze kuweka wazi vitu nini kwamba hivi na hivi, ikasababisha itaua brand na kila kitu. Kwa kuna namna tulikuwa tumesaini mikataba hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna tarehe ambayo umetoa tena mkataba watamaliza na haki iko kisheria zaidi. Nadhani nimekujibu vizuri sana.
Okay. Okay, tuongelee kuhusiana na O Plus Company. Tunaona baadhi ya mamodo wanakuwa wanapiga na picha, wanapiga picha wamevaa vile viatu. Ndio wale wale wa O Plus Company au wao wengine umewatoa wapi tena? Ni kwa sababu tunaona O Plus Company kama imestop.
Imekufa. Ilikufa mzee. So imestop. O Plus, da mwanangu uko deep sana. O Plus ni agency ambayo ilikuwa tulitengeneza kwa ajili ya kusaidia upcoming models, kwa sababu ukifika sehemu fulani hivi kuna vitu mimi siwezi kufanya sasa hivi, au sio? Lakini mimi siwezi kufanya haimaanishi wewe huwezi kufanya. Au sio? Mimi labda siwezi kufanya video ya Linah kwa sasa hivi kwa hadhi yangu, au la Dayna Nyange kwa mfano, lakini wewe unaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni namna tu kutaka kusaidiana kwenye kufika ndoto. Kwa hiyo tulifungua hiyo ikaenda ikaenda baadaye, lakini ni kilichosababisha ile kampuni kuanguka ni matumizi mabaya ya pesa. Kiukweli nilikuwa napata hela tu nyingi, lakini hela ambayo nilikuwa nalipwa natumia kwenye matumizi yangu ya kawaida, siandiki, sina account bank, sio muongo. Baadaye ikaenda nikashindwa kulipa kodi ya ofisi, unapata hela unatumia, hujui kwamba kuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo ile biashara ilinifundisha vitu vingi sana kwenye maisha, kwa sababu una provide model kwenye tangazo, mimi nimepeleka models kwenye tangazo moja mtandao fulani, nikapewa milioni 11. Umeona? Sasa kwa mara ya kwanza nikasema kumbe kazi inalipa. Unashika pale siku unaenda club, unatumia nini, unashangaa umefanya hiki, ufanya hiki, ufanya, baki na milioni 3 umelipa lipa watu, tena unalipa kwa dhurumu sometimes. Umeona? Kesho na kesho kutwa unasahau kwamba okay, kumbe ilibidi niongeze kompyuta ofisini, ilibidi nifanye hiki, ilibidi nitengeneze gari, nitengeneze nini. Kwa hiyo iliniumbisha sana mpaka ikafika kipindi cha ile ofisi kufa. Lakini inshallah mwezi huu wa pili tena tunaifanya kwa ukubwa zaidi. Wanasema kwamba huwezi kutatua tatizo, au sio, kwa kiwango cha akili ile ile ambayo ili create hilo tatizo. Kwa hiyo ili tatizo litatue sasa inabidi uongeze upeo wa akili. Kwa hiyo haya makosa kadhaa kadhaa ambayo nilikuwa nimepitia huko nyuma ndio yalinifanya sasa kuwa okay, kumbe kuna kitu nilikosea, 1 2 3 4 5 6 7.
Kwa hiyo na imani sasa hivi itakuwa poa zaidi. Noma.
Bwana kubwa la maadui kama unavyojiita.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unajifunza sana unapokuwa na CALISSAH mara nyingi?
Vitu vingi tu vya kutanua akili, kuwa tajiri, unyonge hapana nini, si unajua vitu kama yeah.
Oh.
How to be rich.
Okay. Au sio? Nakubali mwanangu. Bwana CALISSAH, kuna issue ambayo iliwahi kusambaa kwenye mitandao kama CALISSAH aliwahi kuwa kiongozi katika kampuni ambayo inajulikana kama Isba.
Bwana kulipwe jamaa wewe.
Isba Company ile, afu baadaye tunaona tena CALISSAH uongozi kama umeisha, uzungumzii. Issue yako ina Isba imeisha.
Hapo sasa unamwongelea mume
Yeah, wa Queen Darleen.
wa Queen Darleen mpya.
Na.
Ah bwana.
Isiaka.
Isiaka. Isiaka bwana, mimi nilipata bahati ya kuwa rafiki wa karibu sana wa Isiaka. Tumekaa muda mrefu sana, na hata ile ofisi pale unayoona, ile ofisi pale hakuna saini ya Isiaka, pale kuna saini yangu. Ni urafiki tu, simaanishi kwamba mimi ndo nilipa ile ofisi pale kipindi kile, hela ilikuwa Isiaka, lakini tulifika kipindi ambacho tulikuwa tunaaminiana sana. Tunaaminiana sana kwenye kuongea ongea, ndo likaja ile wazo kwamba inabidi tufungue ofisi na kila kitu, na kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa karibu sana, nikatafuta ile gorofa pale, nikamwambia kuna gorofa nimepata bwana, liko sehemu fulani. Akaniambia umelipenda? Nikamwambia basi tulipe. Nikamwambia kalione kwanza. No bwana, wewe mshikaji wangu bwana, kama wewe umeona linafaa basi tulipie. Nikamwambia no, wewe bwana, wewe mshikaji wangu, mimi na dream zangu, wewe una dream zako. Kwa sababu jamaa always miaka yote alikuwa anatamani kumiliki entertainment company. Nikamwambia wewe inabidi uione ofisi. Akaniambia no bro, wewe kama umeiaminia wewe fresh. The other day tukakutana naye, alinipa milioni 11 kwa haraka haraka tu, yani bila hata kunini wala nini. Kanipa mzee, kalipie nini. Nimeenda kulipia kule ofisi, namwambia andika jina, na mbona andika tu jina lako. Kwa hiyo yani ni yule tu rafiki wa mkubwa. Kwa hiyo mimi pale kwenye ile ofisi mimi ndo nimelipa ile hela pale, lakini hela ilikuwa ni Isiaka kweli. Nime nini pale, ile sasa ikatengeneza attention sana kwa mama mwenye nyumba. Kwa sababu mimi mtu ambaye nafahamika. Kwa hiyo ile siku ambayo tunaenda kulipa hiyo hela pale, akashangaa, CALISSAH una hela sana hivi? Afu anaona mimi tu kila siku niko, mimi ndo nafanya kila kitu nini. Kwa hiyo sasa na by the time kiukweli jamaa hakuwa mtu ambaye anataka kukaa mbele mbele sana. Kwa hiyo nilitengeneza attention kwamba labda ile ofisi ni ya kwangu, mimi ndo bosi, mimi ndo kila kitu. Lakini ilikuwa tofauti. Kwa hiyo picha ambayo ilikuwa naenda kama vile mimi ndo bosi, hata watu ambao walikuwa naenda pale mafundi kufunga sijui vioo, kufunga kila kitu, walikuwa wanaona na mimi. Unaona, lakini mimi nyuma mbele yangu alikuwa Isiaka. Kwa hiyo yeye hakuwa anataka mtu kutaka kuonekana onekana ila kitu, lakini sikuwa na uongozi wote. Nimerekebisha tu ofisi imekaa sawa, decoration na kila kitu, umekuja wafanyakazi wengine wanaona kama vile mimi nahusika sana pale. Imeenda imeenda imeenda, baadaye ofisi ilivyokuwa sawa mimi nikatoka. Kwa hiyo mimi nimetoka, mimi na Isiaka, Isiaka anaendelea na mambo yake muda mrefu sana sasa hivi, mimi nikawa nimefanya mambo mengine tofauti. Kwa hiyo tumebakia kwa washikaji, sio kama zamani sana, lakini ni brothers tu, kwa sababu yule mshikaji tumeshafanya vitu vingi sana. Tumeshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo amekuwa kwa mshikaji wangu, lakini sijawahi kuwa bosi wa Isba. Nilikuwa tu mtu ambaye nafanya mambo ya Isiaka yaende.
Okay. Nakubali. Kuna posti ulimposti mkuu wa mkoa Paul Makonda. Paul Makonda yani ukamsifia sana. Ukamsifia sana, ukampa sifa zake.
Wale,
Kwanza wewe mahusiano yako na mkuu wa mkoa yako vipi na ana play part gani katika mafanikio yako?
Ai wale, du. Yaani kwenye swali ambalo sija intend ni hilo. Bwana. Kiukweli kabisa mimi sijawahi kukutana na Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini ni moja ya blessing tumekuwa nayo sisi wa Tanzania kuwa na kiongozi kijana ambaye anaweza kusaidia vijana na mtu yoyote mwenye uhitaji. Kwa hiyo kwanza nafurahi sana kwa kwenye nchi yetu tuna huo uhuru. Kutana na kiongozi ambaye unaweza kumface akaelewa matatizo ya watu. Sitaki kuongelea sana yeye amenifanyia nini kikubwa paka nikaongea kwenye Instagram mule, lakini nilikuwa na situation fulani fulani hivi ambayo ilikuwa inani stress sana katikati.
Sana ambayo ilikuwa inanifanya, mwanangu anajua nilikuwa sina amani kabisa na watu wangu karibu wanajua. Ni kesi fulani kubwa kubwa kidogo ambayo ilikuwa inaniumbisha yumbisha sana. Na nikawa sina paka raha nini nini. Kwa nikaongea na kwanza kabisa kabla kumfikia yeye niliongea na Babutale. Nikamwambia situation yangu. Siwezi kuiongelea sasa hivi situation kwenye media kwa sababu ina concern, inagusia watu kidogo. Nikaongea na Babutale nikamsimulia situation yangu ambayo nilikuwa nayo. Babutale pia naye hakuwahi kuwa karibu hivyo, lakini wote tupo kwenye industry naamini tunafahamiana vizuri. Kujitambulisha, nilimpigia simu usiku sana Babutale kama kwenye majira ya saa 8 nakumbuka. Akapokea akaniambia, umenipigia simu kwenye namba yangu kabisa, hii namba yangu ya familia kabisa. Akajitambulisha, bahati nzuri alinifahamu vizuri. Akaniambia niambie kijana wangu, nikamsimulia situation yangu. Sasa baada ya kumsimulia, kwa sababu nilikuwa sina njia nyingine na mimi nipo kwenye sanaa na wale kina Babutale ni watu ambao tunawaheshimu, wameplay part kubwa sana kwenye industry yetu na wana nguvu fulani, hata upeo wao akili ni mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo Babutale sasa baada ya tatizo kuliona kama ni kubwa kidogo, yeye ikabidi amshirikishe mheshimiwa na swala likaisha kwa usiku ule ule, likawa tuna amani. Kwa hiyo ile mimi kuwa tena kurudi na amani yangu na ile peace of mind tena kwa ule usiku, sababu ilikuwa hata kwangu siwezi kulala. Kwa hiyo kesi kuisha vile, ndo nikaandika kama shukrani yangu kwenye Instagram, lakini nilishashukuru kwake pia, lakini ile kuandika kama ni appreciation ndio kuonesha kwamba mchango wake ni mkubwa sana siku ya vijana.
Okay.
Lakini naomba usiniulize nini ambacho kilitokea wala tatizo gani, sitakwambia.
Okay.
Bana, elfu moja kwanza niongee kitu cha msingi cha mwanzo. Kuna mtoto mmoja hivi yuko Wasafi pale. Wewe unajua umenikataza, lakini ngoja niseme. Kwa mtoto mmoja pale yuko Wasafi. Nishamuonya mara kibao.
Ana.
Anaona majina ya trend kwenye Instagram, majina makubwa. Yeye anajifanya anakuja anataka kudandalia majina, ajue alipoanzia. Anaitwa nani mtoto?
Yule ana kipindi chake kile anadisia disia sijui nani. Sio maarufu sana. Ile kipindi ni maarufu. Anadisia stories za watu kama Osama bin Laden.
The storybook.
Yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo sasa hivi anapalamia jina la The Real Deal. Hajui jina lilipotokea wala nini. Akitangaza kipindi chake anasema The Real Deal. The Real Deal. Tangu anaanza mimi habari nilizisikia, nikamwambia mdogo wangu sikiliza. Sisi maadui ya mambo kitambo. Mimi tangu post yangu ya kwanza Instagram pale chini kuna hashtag ya Real Deal.
The Real Deal. Hata Diamond mwenyewe aliwahi kucomment hicho kitu, anajua kama unatumia.
Muda mrefu sana huko, ni long time.
Yeah.
Diamond ka comment mimi sijai kuona. Kwa hiyo naona kama mpaka Mondi ameona, na maana awe mbunifu, yeye yupo kwenye media. Wewe sasa hivi huwezi ukaja tu ukasema wewe una real deal gani wewe takataka.
Kwa uligeli upi?
Yeah.
Aula nao. Unaona huwezi kufahamu majina ya watu tu, unajua sasa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mdogo wangu kuwa creative bana. Ile jina la adui achana nalo.
Okay.
Aifanya asikie, aendelea nalo, aendelea nalo, aendelea nalo. Sasa hii naomba hii swali, yani achana na vitu ambavyo Musa achana navyo.
Kweli kabisa.
Watu tunakaa kutafuta majina, tunatafutia nini yako muda, yani
Tuwe wabunifu yani.
Ubunifu kwenye media kubwa unapala basi angalau basi mtu jina uendane nalo.
Anaweka uzio, anajiwekea uzio mbele.
Sasa wewe unajina jina basi endana nalo. Wewe unajiita media afu takataka. Wewe una ulili gani? Wewe ulili gani?
Which kind of deal?
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.